Wakati AS FAR Rabat amefungwa magoli mawili, amefunga magoli mangapi? Mawili, sawa sawa. Akaja kushinda mchezo dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga goli moja, sawa sawa. Kuna mchezo mwingine tena, kuna goli ambalo walitoka sare
Kabylie pia walifungana
ya JS Kabylie Anapata pointi 3.
wakati anapata pointi 3.
Kwa hiyo ana magoli manne ya kufunga, mawili ya kufanyaje? Ya kufungwa, sawa sawa. Kwa hiyo ana positive 2 wakati Yanga ana negative 2, si ndio? Sasa hesabu ziko hapa. Ili Yanga afuzu hatua ya robo fainali, yeye anapaswa afunge magoli yasiyopungua mangapi? Matatu.
Ampasue Kabylie.
Ampasue JS Kabylie bila kuruhusu goli lolote kwenye nyavu, manake 3-0, si ndio? Pia AS FAR Rabat afungwe si chini ya magoli mangapi? Mawili National Al Ahly bila kufunga goli lolote.
na National Ahly. Ikitokea amefungwa lakini kafungwa goli moja tu,
Yanga ndo baba Jeni bye bye.
Kimahesabu ni kwamba
Baba Jeni bye bye.
Yanga
Baba Jeni bye bye. Kwa nini
Yani Yanga kama Simba manake.
Vile vile tu, yani Abdalla kumuita Dula.
Kwa hiyo tuseme Baba Jeni bye bye.
Yeah, of course.
Bwana, hii ni Like Media. Kama ambavyo nafahamu, wakati wote tunapata nafasi ya kupiga stori za kimichezo, michapo na mambo mengine kama hayo. Mimi naitwa Lugano Israel. Sasa mbele yako yupo Godfrey Mlanjize alimaarufu kama chambuzi la system. Huyu jamani fundi sana kwenye system na uchambuzi kwenye pitch na mambo mengine kama hayo. Niko naye hapa kuweza kuzungumza naye kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea ndani ya dimba, hasa si Yanga wakicheza na AS FAR Rabat pale Morocco. Nini ambacho kimetokea? Yanga wana nafasi gani ya kuelekea kwenye katika hatua ya robo fainali? Kwa upande wake atuambie bwana Mlanjize, mambo vipi?
Mambo freshi.
Uko vizuri?
Vyema kabisa.
Bwana, hebu tuambie kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa. Tunazungumzia Young Africans ambayo wengi walikuwa naona kama ina nafasi ya kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Mpaka sasa kwa upande wako unaiona Yanga ikiingia kwenye hatua ya robo fainali?
Binafsi sioni. Nafasi yake ni finyu sana, yani nafasi yake ipo kwa kiwango kidogo sana kwa sababu ya mazingira halisi ambayo binafsi kwenye kundi la Yanga yalivyo. Ukiangalia kwenye kundi la Yanga, Al Ahly unajua tayari keshafuzu moja kwa moja kwenye hatua ya robo fainali. Yaani akifuzu, akishinda AS FAR Rabat kwenye mchezo ujao, manake Al Ahly anakuwa na wa pili. Hakuna timu nyingine tofauti na AS FAR Rabat ambayo inaweza ikawa juu ya National Al Ahly. Sawa sawa. Sio JS Kabylie ambaye ana pointi ngapi sasa hivi? Ana pointi 3. Sawa? Sio Young Africans ambaye ana pointi 5, ni AS FAR Rabat ambaye ana pointi 8, Al Ahly ana pointi 9. Ndiye ambaye kama mchezo ukichezwa wa AS FAR Rabat na Al Ahly, National Al Ahly, kama AS FAR Rabat akishinda, manake AS FAR Rabat anakuwa na pointi 11, National Al Ahly anabaki na pointi 9. Sawa sawa. Endapo wakatoa sare, AS FAR Rabat anakuwa na pointi 9, National Al Ahly anakuwa na pointi 10. Si unanielewa? Kwa hiyo wamebaki hawa wawili ambao mmoja anaweza akamchallenge mwingine, na hao wote wawili wanakutana kwenye mechi ya mwisho ambao hiyo mechi itachezwa Cairo pale Misri, si ndio? Nini ambacho Young Africans amekifanya kwenye mchezo wa jana?
Kwanza kabla hajakifanya hicho mchezo wa jana, tunazungumzia nafasi ufinyu ambao tunausema. Endapo kama Yanga atashinda mchezo wake dhidi ya Kabylie. Vipi kwa upande wa kwa maana AS FAR Rabat akifungwa na Ahly? Hebu tupe mahesabu na uchanganuo wa hapo. Yanga anatokaje hapo, anaingiaje robo fainali na ushindani upoje kwenye namba kwa maana ya magoli, pointi na vitu kama hivyo?
Yanga ana negative 2 kwenye magoli, sawa sawa, eh?
AS FAR Rabat ana positive 2, si unanielewa? Manake AS FAR Rabat kwenye magoli ana advantage, ana faida ya magoli mangapi? Mawili ya kufunga.
Yanga na magoli mangapi?
Yanga yeye ana magoli mawili ambayo yeye anadaiwa ya kufungwa kwenye kufunga na kufungwa. Sawa sawa.
Tuangalie kwenye jumla ya magoli kwanza. Yanga na magoli mangapi?
Yanga ameshinda goli moja dhidi ya AS FAR Rabat, si ndio? Akatoa sare ya bila kufungana dhidi ya JS Kabylie. Akafungwa goli 2-2 dhidi ya National Al Ahly. Akatoa sare na National Al Ahly ya 1-1, si ndio? Kwa hiyo ana magoli ya kufunga mangapi? Matatu. Sawa sawa. Ana goli la kufunga mawili, ana magoli ya kufungwa mawili ambayo amefunga dhidi ya AS FAR Rabat moja, ambayo amefunga moja dhidi ya nani? Dhidi ya National Al Ahly kwenye sare. Lakini amefungwa magoli mangapi? Amefungwa magoli matatu. No, sio matatu.
Kwanza tupige mahesabu vizuri. Yanga mchezo ambao alicheza na FAR Rabat wenyewe, Yanga alishinda goli moja.
Moja, yeah.
Kwa na goli moja hapo tunahesabu kwa upande wa Yanga tuanze. Kwa upande wakacheza na National Ahly, ngoja twende moja kwa moja kwa upande wa Yanga. Wakacheza na Kabylie ambao hawakufungana kwa ana goli pale. Akafungwa na Ahly magoli mawili, yeye hakufunga goli lolote. Akacheza na Ahly mchezo wa marejeano akafunga goli moja. Maana yake hapo tunahesabu mawili.
Yeah. Kwa hiyo ukihesabu magoli mawili na goli la jana walofungwa, sawa sawa, wanakuwa wamefunga magoli mangapi? Mawili, wamefungwa magoli manne. Sawa sawa. Kwa hiyo wana negative 2 kwenye hesabu zao za magoli. Sawa sawa. Wakati AS FAR Rabat,
Twende sasa kwa FAR Rabat magoli jinsi alivyofunga.
Yes, kwa AS FAR Rabat kwenye mchezo wa Yanga alitoka sare, I mean alifungwa goli moja. Kwenye mchezo dhidi ya JS Kabylie walitoka sare bila kufungana. Kwenye mchezo dhidi ya National Ahly walitoka sare ya 1-1. Si unanielewa?
Na kuna mmoja ambao alishinda ambao sasa ulimpeleka mpaka nafasi ya 5.
Mchezo dhidi ya National Ahly ulianza kwanza. Mchezo dhidi ya JS Kabylie alitoa goli moja, alifunga goli moja, si ndio? Kwa hiyo amefungwa magoli mawili, amefunga magoli mangapi? Mawili. Sawa sawa. Akaja kushinda mchezo dhidi ya nani? Dhidi ya Yanga goli moja. Sawa sawa. Kuna mchezo mwingine tena, kuna goli ambalo walitoka sare.
Kabylie pia walifungana.
Ya JS Kabylie Anapata pointi 3.
wakati anapata pointi 3.
Kwa hiyo ana magoli 4 ya kufunga, mawili ya kufanyaje? Ya kufungwa. Sawa sawa. Kwa hiyo ana positive 2 wakati Yanga ana negative 2, si ndio? Sasa hesabu ziko hapa. Ili Yanga afuzu hatua ya robo finali, yeye anapaswa afunge magoli yasiyopungua mangapi? Matatu.
Ampasue Kabylie.
Ampasue JS Kabylie. Bila kuruhusu goli lolote kwenye nyavu. Manake 3-0, si ndio? Pia AS FAR Rabat afungwe si chini ya magoli mangapi? Mawili National Al Ahly bila kufunga goli lolote.
na National Ahly. Ikitokea amefungwa lakini kafungwa goli moja tu,
Yanga ndo BABAJEN bye bye.
Kimahesabu ni kwamba Yanga wamebakiza 1% tu ya kufuzu kuingia hatua robo finali. Tunaongea wote kwa pamoja.
Yes, of which kwenye mpira chochote kinaweza kutokea, kwa sababu unakumbuka ile mechi dhidi ya CR Belouizdad, Yanga alikuwa anahitaji magoli mangapi? 4.
Sawa, ukiangalia unachokizungumza, lakini tuangalie sura ya Waarabu. Kwa maana tunavyozungumza na tunavyozungumzia mchezo unahusiana AS FAR Rabat na National Ahly. National Ahly endapo kama yeye hana kitu cha kupoteza na akipata sare hakuna shida yoyote. Unafikiri hawezi kumfeva Mwarabu mwenzie au hakuna Uarabu kwenye masuala hilo?
Kwenye swala la kumfeva mimi nakataa, kwa sababu kwanza unajua National Ahly mechi ya kwanza dhidi ya AS FAR Rabat Morocco kule National Ahly walifanyiwa vurugu, si ndio? Kwa hiyo kwanza kuna Kuna kakisasi fulani hivi ambacho kameandaliwa na National Al Ahly dhidi ya AS FAR Rabat. Kumbuka AS FAR Rabat mashabiki waliwafanyia vurugu wachezaji na mashabiki wachache ambao walikuwepo Morocco pale kutoka Misri, si ndio? Ndo kitu ambacho kiliwakosti mpaka AS FAR Rabat kucheza mechi mbili bila nini, bila mashabiki, of which kitu ambacho Al Ahly watataka kufanyaje, kulipiza kwenye pichi, si unanielewa?
Kwa kuwapasua goli nyingi.
Pasua, sio tu goli, kwa kuwapasua.
Kwa hiyo tuseme hivi, Yanga walichokibakiza sasa hivi ni kuombea bifu la National Ahly na FC FAR Rabat liive vizuri, wale Ahly wakawapasue kwa hasira, then wapate wenyewe nafasi wakati wakisubiri Kabylie wenyewe wakiwa
nyumbani nao wawafunge pia, maanake kule wanaweza wakapasua, lakini je, wao wanaweza wakawafunga JS Kabylie? Ndio swali ambalo unaweza ukajiuliza. Lakini ukiangalia game namna ambavyo ilikuwepo jana na nafasi ya National Ahly, kwa sababu yeye keshafuzu hatua ya robo finali moja kwa moja, na National Ahly unajua hana matokeo mazuri kwenye ligi, si ndio? Manake kwa kaliba ya timu kama National Ahly huwa anatunza energy kwenye mashindano mengine kama haya mashindano ameshamaliza nini, ashamaliza kazi. Na tukumbuke National Ahly yeye huwa reaction yake kubwa sana huwa inaanza kutokea kwenye hatua ya mtoano, awe nafasi ya pili awe nafasi ya ngapi, ya kwanza. Sehemu yake ambayo unaweza ukaona National Ahly amereact kwa kiwango kikubwa, tunaita outstanding performance ambayo huwa anaitoa ni kwenye hatua ya mtoano, of which tayari yeye keshamaliza. Kwa hiyo binafsi mechi inayokuja atataka tu kutunza energy yake, kuendelea kupambania nafasi yake kwenye ligi kuu. Ukumbuke mwaka jana title ambayo ameichukua ama kombe ambalo alichukua ligi ya Misri EPL pale lilikuwa na mazonge mazonge.
Pyramid hawakubaliane na kabisa na ubingwa wao.
Sasa wanajua wao ni mabingwa wa EPL kwa sasa hii, yani mpaka sasa hivi, ila ni mazonge mazonge ndio amesababisha National Ahly kuwa mabingwa. Kwa hiyo watataka kuondoa hiyo notion ya kwamba sio ubingwa tu wa mwaka jana si tulichukua kwa mazonge mazonge, ila tunaweza tukafanya tena kile ambacho tunafanyaga mara kwa mara, si ndio?
Kauli yako ya kumalizia hapo tuambie ni kwamba unaona kama Yanga ni kama Baba Jeni bye bye.
Yes, Yanga ni wako unaweza ukasema hivyo kwa lugha rahisi sana kwa sababu
unaweza ukasemaje?
Baba Jeni bye bye.
Yanga
Baba Jeni bye bye. Kwa nini lugha?
Yani Yanga kama Simba manake.
Vile vile tu, yani Abdalla kumuita Dula.
Kwa hiyo tuseme Baba Jeni bye bye.
Yeah, of course. Unajua Lugano, kabla ya hapo mimi tulishazungumza na wewe, nilikwambia hii mechi Yanga kwenye hatua ya kufuzu kwenda robo finali kwenye mchezo wa jana ulikuwa mikononi mwa kocha. Kocha ndio angeamua kwamba either Yanga ifuzu ama isifuzu.
Kwa hiyo kocha alizingua.
Kocha big time alizingua kwa sababu unajua huwezi kuiset timu yako icheze vile wakati timu inahitaji matokeo, si ndio?
Kwa hiyo itakiwa seti vipi?
Yaani AS FAR Rabat kwanza walikuwa wanafikika kwenye lango lao. Very simple. Angalia reaction baada ya kuruhusu ile goli. Yanga walifika mara ngapi?